Kama ilivyo kawaida, Spy wa Kitaa tunazama upya mtaani, na leo tuna mambo mapya kabisa, ambapo tulikuwa tumepoa kwa muda, lakini kwa sasa hivi tunakuandalia mambo mapya na tunaendelea kusaka habari zote za kitaa, na leo niko mtaani ili Makumbusho. Nilikuwa naelekea ni sehemu gani au ni mtaa gani ambapo tunaenda kupata tukio kamili. Tunaanzia Makumbusho stendi ambayo ni kama hii hapa, kama mnavyoweza kuona, tunazama ndani ndani kabisa.
Wewe inakuwaje mzee?
Fresh inakuwaje mwanangu?
Shwari.
Fresh vipi?
Kama kawaida unaenda kama nani?
Ah, naenda kama dua swala.
Dola swa.
Yeah.
Unakimbiza mishe gani hapa town mwana?
Ah, mwanangu hapa mimi na force unajua makava nini?
Eh.
Eh, phone nini protector. Ndio mishe zangu, unajua.
Hivi kwenye biashara ya protector na nini kuna changamoto gani ambazo zinakuwa zinawasumbua sana?
Ah, changamoto zile zile zinajulikana kama biashara ikiwa ngumu, unajua mambo yanakuwa yaendi, au ndo kama zile labda ndogo ndogo, ukiwa umemwekea mteja kitu afu hajakipenda, unajua kwa hiyo inakuwa zesheni.
Eh.
Kwa hiyo ndo changamoto hizo unazozipata, sio nyingine.
Okay. Na ni kauli gani ambayo ukisikia kwa mteja unajua kabisa huyo arudi?
Ah, sijapenda ulichonifanyia, sijapenda ulichonifanyia.
Eh? Unajua kabisa hapa hamna mteja.
Eh, najua kabisa hapa, huyu hata akiniona tena nuksi hawezi kurudi tena, lazima apite sehemu nyingine akatafuta mtu mwingine.
Ndio. Hivi wewe wateja wako wengi ni wa kike wa kiume?
Ah, of course wateja wengi kama unavyojua, si unajua watoto wa kike tena ndio wanapenda kubadilisha badilisha sana kila kitu kipya kitachotoka, unajua ndio wanapenda.
Ndio.
Sio wa kiume wenyewe unaelewa, ukinunua kitu leo baba mpaka mwakani wewe mwenyewe unaelewa.
Eh. Ndio.
Yeah.
Usha kumtongoza mteja? Mteja wako kaja hapa nini umemuelewa ukamtongoza?
Ile mteja wangu sana au mteja tu alokuja?
Mteja tu.
Eh, sana tunafanya lazima, sio tunaishi humu humu, kwa lazima vitu vingine vinaendelea tukiwa humu humu kwenye biashara nini, ndio hiyo kama mchumba humu humu nini, unajua eh.
Ndio. Hivi kuna changamoto gani ya kumtongoza mteja? Kuna hasara yoyote kumtongoza mteja?
Hasara lazima iwepo. Unajua mteja ukishamtongoza tayari anakuwa sio mteja tena, inakuwa tayari hapo, ina maana unaingia kwenye kumuonga eh, yani ina maana tena kwenye biashara tena inakuwa hamna tena, inakuwa tayari hapo ni hasara tena, sio mteja.
Ndio. Okay. Inakuwa uongo.
Yaani ndio maana kuna wale wateja wengine inabidi uangalie tu, hata kama umemuelewa nini, unajua ile unabidi ukausha.
Unakausha.
Unajua kabisa mteja wangu akija, mteja wa mashuti huyu ataka protector, ataka cover, atachukua phone, ataniachia hela kibao. Unajua sasa unapokuja unamtongoza, inakuwa inakata hiyo, yani inakuwa tena hamna uteja tena, akija inabidi akutie hasara, ndio inakuwa hivyo yani.
Ndio. Okay. Ni vitu gani watu ambavyo wanaamini unavyo afu wewe huna?
Watu wanaamini kwanza, cha kwanza mimi nina hela eh, yani hicho kitu kinanitesa sana.
Ehe. Wewe.
Eh, yani hakuna kitu kibaya kama watu wanavyokuona afu na ulivyo tofauti. Maana yani wanaamini nina hela sana afu da kumbe sivyo, tunajua nipo bado katika mihangaiko yani.
Wanaamini zipo lakini
Unaelewa? Yeah.
Na vitu ambavyo wewe mwenyewe unajua kabisa unavyo ila watu waamini kama unavyo.
Yani da vitu ambacho watu wanaamini mimi ninavyo,
Ah, wanaamini huna ila unavyo.
wanaamini watu ambacho wanaamini sina au ninacho ni swaga.
Ndio.
Eh, yani
So, mbona wewe unaonekana kabisa una swaga mwanangu?
na vitu vingine da kuna watu wengine wanakuwa na yani kitu kingine watu ambacho waamini, yani mtu akinikuta na kuvuta sigara yani anaweza akasema da, yani wewe hadi wewe unajua hadi wewe unavuta sigara, yani aamini, unajua na ndio maana nakuwa nafanyaga sana kwa kujificha, kwa sababu ni kitu ambacho wengi wanaamini nisifanye, afu mimi nafanya tu ndani, unajua.
Ndio. Hivi wewe kabla ya kumtongoza mwanamke unazingatia vitu gani?
Kwa mwanamke au mimi?
E, wewe hapo vitu gani vinakuvutia kwa mwanamke?
Ya, mimi kusema kweli napenda wanawake wenye shape.
Ndio.
Yaani ukishakuwa wewe mwanamke umekuja una shape, unanivuruga mimi, yani hata sura sina muda wa kuiangalia. Yaani unapokuwa tuna shape na wote wanaelewa, wananijua.
Ndio, wana kibao hapa.
Eh, wanaelewa kabisa da Dula akiwa na mwanamke mwenye shape Anachanganyikiwa sana. Kwa wale wadada wote wenye shape jamani,
Mambo ya nyashi nyashi nini?
Spako nini, mimi ndo vitu vyangu. Napenda sana wanawake wenye nyama.
Ndio.
Napenda sana yani. Unajua yani wish ingekuwa yani mfano na hela nyingi. Da. Yani ingekuwa mwanamke mwenye nyama mimi anipiti.
Ndio.
Kila mwanamke mwenye nyama nilitamani kuwa naye. Unajua? Napenda sana. Feel, unaelewa?
Hivi mwanamke ukimtongoza kwa mara ya kwanza akakuomba hela wewe unafanyaje?
Ah, kwanza ananikata kisenge. Unajua ile? Yaani unamtongoza mwanamke leo leo afu anakuja anakuomba hela. Da. Kwanza naona kama ananikata yani hata ile unajua ile mwenyewe.
Unachukuaga hatua gani?
Mara nyingi nakuaga nampotezea.
Unakausha.
Yani kama anakuwa duka basi aseme kabisa, si unajua ni leo ni duka Bana mimi kutaka hivi.
Kwamba kiasi fulani.
Atie kiasi fulani nijua najiorganize vipi ili nifanye. Nijua namchukua au vipi, lakini ndio ile unamtongoza mtu unataka kuwa naye kimahusiano. Kwanza unajua msaada hapa hamna mtu hapa. Huyu yuko kwa nani maslahi, kwa hiyo inakuwa inanikata, unajua.
Hivi wewe tabia gani umelisi kutoka kwa baba yako?
Tabia ambayo nimeishi kutoka kwa babangu ni umalaya. Sina tabia nyingine yoyote kutoka kwa mzee wangu.
Acha basi.
Yeah, of course. Yani
Kwa hiyo malaya sana.
Yani tabia babangu mimi ana wake wa mpaka sasa hivi watano.
Ah,
Yani mimi mamangu mwenyewe alikuwa ni mke wa tatu.
Ndio.
Ana bado tena yani ukiachana mamangu na wengine wanaendelea wameendelea, si unajua takriban watano au wajua mimi kaoa.
Kwa mzee wako alikuwa malaya, kwa hiyo mwenyewe umefuata nyayo zake.
Malaya, mtu alikuwa malaya.
Kiufupi
Mpaka saa hizi yani yupo na bado anapenda Yani unajua yani watoto sana, tunaelewa.
Anawakimbiza. Hivi mtu mpaka aitwe malaya anakuwa na sifa gani?
Mtu mpaka aitwe malaya ni yule mwenyewe inajulikana. Yaani mtu wa tamaa.
Apitwe yani.
Yani mwanamke huyu umeona tamani mwanamke yule, na kila mwanamke
Anang'ata sana.
Awe wake. Yaani tunaelewa ile.
Unaona upo hivyo.
Anapenda sana mademu.
Unacharaza sana.
Sana. Yaani ndio kitu ambacho mzee amenifisha.
Ndio. Kwa ndo starehe yako wanawake.
Starehe yangu sana, napenda sana mademu. Totos.
Ndio.
Bia sio sana.
Ah,
Lakini nyash.
Sana.
Napenda sana yani noma. Unaelewa?
Hivi ni kitu gani washasema kina madhara ila wewe umeshindwa kuacha?
Kitu ambacho nimesema kina madhara nimeshindwa kuacha sigara.
Sigara.
Da. Yaani najitahidi sana kuacha, lakini da.
Imekuwa kipengele.
Namuomba Mungu sana huko mbele. Aweze kufanyia wepesi niache.
Natamani uache ila inashindikana.
Natamani sana kuacha. Sababu ni kitu ambacho navuta watu wenyewe hawaamini, si unajua.
Ndio. Ukimwona mwanamke unajuaje kama kabisa huu malaya huu? Dalili gani ukiziona kwa mwanamke unaona da huyu malaya?
Of course mimi nikiona mwanamke ambaye amevaa vikuku kata sana. Nanikata yani, nikiona mwanamke avaa vikuku, unajua ile nanikata yani da, yani hata ile tena hata kama ni nzuri yani ile kuja kufuata tena ile inakuwa inanirusha sana yani, sio kwa nini. Yani nikishaona tu mwanamke ana vikuku anakuwa ananikata sana.
Tabia gani ukiziona kwa mwana nini unaweza ukamsinicha, ukamkataa?
Mwizi.
Wizi.
Yani mimi ukishakuwa wewe mdokozi mdokozi, huwezi kuwa mwanangu, lazima nikupunguze, si unajua hiyo. Sababu najua muda wote na saa yote unaweza ukaniletea zesheni, si unajua hiyo. Kwa hiyo yani ukishakuwa mdokozi mdokozi, huwezi kuwa mwanangu, lazima nitakupunguza.
Ukamkataa. Na stori gani ambazo mkiwa na wana mnapiga pale wakianzisha stori ambazo wewe zinakukata?
Yaani story ambazo mimi nikiwa na wana zinanikata ni story kwanza, story za wizi na story za unajua za kumsema sema mtu nini, unafiki yani. Yani kukawa kumzungumzia mtu unajua ni fulani ile fulani na hivi na hivi na hivi na unaona hapa session unajua zinakuwa zinanikata, unajua yani nakuwa mind wala nini. Mimi nataka yani story za kazi na story za mademu, yani hizo ndo nakuwa
Yani wewe za mademu ndio vitu vyako.
Yani kishapiga story za Sasa kazi tukimaliza nini tunaloa mwanangu Pambana vipi nini, unajua ile pambana vipi kuhusu maisha ili tutoke huko tuliko nini na sisi tuwe sehemu fulani.
Tuguse kwa mademu kidogo.
Kutoka hapo ile unajua ile na sisi tumiliki watoto wakali nini,
Ndio. Wewe ndoto yako kwenye maisha ni nini yani? Ndoto yako kubwa ambayo.
Ndoto yangu mimi kubwa natamani siku moja nije kuwa hata mfanya biashara. Tena mfanya biashara yani natamani siku na mimi yani mfanya biashara sana wa magari.
Okay.
Yani na feel sana siku moja mimi labda niwe na dada zangu hata kama hizi hata 10, unajua Yani Ya magari yani natamani siku moja yani hata nipambane niwe gari moja, gari moja nizalishe lingine, lingine nizalishe lingine.
Ndio. Yaani wana biashara kubwa.
Hivyo yani na namiliki gari kama hivi yani wana nimekaa hivi naletoa hesabu vile basi napenda sana.
Unapenda.
Napiga hesabu yangu bana, mimi gari zangu zimetoka kama hivi. Ndio naletoa hesabu hivi da. Kwa napenda sana, unajua.
Meseji ya aina gani ukitumia uweze kuijibu kabisa?
Meseji ya tutoke usiku tukalewe.
Unaikaushia.
Hiyo naikaushia.
Kwa mwanangu wewe vitu vya nini sio vitu vyako, kunywa nini?
Yani sio yani labda siku na wapi nini unajua.
Sio mtu wa viwanja sana.
Yani hapo mwanzo nilikuwa naendaenda kipindi hicho na rafiki wao, nilikuwa naenda mara moja moja. Lakini sasa hivi ana miaka sasa sijawahi kwenda. Sio vitu vyangu kabisa, unajua.
Tabia za aina gani demu akizianzisha unaweza ukamkataa demu wako, mpenzi wako?
Demu mimi akishakuwa ananicheat. Yaani kishagundua ananicheat. Kishagundua ananicheat tu yani mimi nakuwa sina amani kabisa na wewe yani.
Wewe hupendi kuchitiwa?
Sipendi sana.
Ila wewe unacheat.
Asinaelewa sana wanaume tena. Wenyewe tunasemaga sio kila siku tunatembea.
Hivi kuna nini? Hivi kwa nini mwanaume anapenda achiti ila asichitiwe?
Yani umeona? Sio wanaume tunapenda umiliki.
Ndio.
Yaani tunapenda umiliki na amani ndani ya moyo. Yaani umeona ukishakuwa na mpenzi wako, yani akishakuchiti au ukishakuwa na mke wako kama ndani akishakuchiti, yani unakuwa unakosa hata ile umiliki. Yaani unaona kabisa huyu mimi kama nimeshindwa kumiliki, yani mpaka kuna wenzangu wananisaidia, yani unajua ile. Kwa hiyo inakuwa inakata sana. Sasa sijajua na sisi wenyewe unaelewa wenyewe wanaume sisi ndio tunapenda kufanya, sio kufanyiwa. Wewe mwenyewe unaelewa.
Kwa hapa Dar ni sehemu gani hujawahi kufika ila unatamani ufike?
Kufika yani sehemu nyingi sijafika. Kubwa kubwa.
Sehemu yote hapa Dar ambayo hujawahi kufika ila unatamani ufike siku moja.
Yani mimi sehemu ambayo sijawahi kufika tuseme sijawahi kufika wapi? Sehemu kufika yani.
Basi sehemu ambayo Dar unatamani ufike hujawahi kufika.
Yani ndo hapo yani sehemu nyingi nimeenda yani. Kwa hiyo yani hapa nafikiria sehemu gani sijafika yani nitamani siku moja I wish nifike yani hapo sijawahi kuifika.
Haipo.
Yani da kila nikifikiria sehemu kubwa kubwa ambazo ndoto nimefika yani sijui Masaki, sijui Posta, sijui Sema natamani siku moja.
Kivule kule wapi?
Sehemu ambayo natamani siku moja niende ni Chamazi.
Chamazi.
Kule sijawahi kukanyaga kabisa, napasikiaga tu. Naishiaga Mbagala na Udi hivi na Gongo la Mboto, naishia huku na huku kama hivi tulivyokuwa mjini. Sehemu tofauti tofauti, lakini I wish siku moja niende Chamazi. Na natamani sana nifike kule. Sema ndo ile muda tunajua tena kutoka hapa siku labda kuna game mpaka uende Chamazi ndio ule uvivu unanitia hapo uvivu.
Okay, na kwa hapa Dar sehemu ambayo huwezi kuishi.
Sehemu ambayo siwezi kuishi mwanangu, ni Tandale kwa Mtogole. Kwanza sijawahi kufikiriaga kuhusu hiyo sehemu.
Hivi ushawahi kusikia skendo zake pale? Kuna nini?
Tandale kwa Mtogole? Kuna mwanangu anaishi huko da, akinipa stori za kule. Basi ndio zinazidi kunichosha. Yaani Tandale kwa Mtogole. Sitamani hata siku moja eti niishi ile sehemu. Sababu unaambiwa da vibaka wao. Yaani kuna ni watu wanaishi makundi makundi, yani genge magenge wezi. Yaani unakuwa unarudi nyumbani, unajua una amani nini. Basi unajua kama sio Wanyamwezi nini, lazima tutapita tu waone watatamani nini, ndio ile umerudi hauna na hela hivi simu nini wamekwala mara nini. Ndio sifa zao kubwa kule.
Sifa Tandale wizi na uswahili mwingi sana.
Okay.
Unajua?
Huwezi kuishi kabisa.
Kuna siku nilienda hata kwa mshikaji wangu mmoja Tandale hivi, tulichukua mashine hapa tulipeleka. Hadi mpaka nafika yani amani sina hapo, ni mchana. Sasa nafikiria ikiwa usiku itakuwaje? Unajua?
Na sehemu ambayo ushawahi kusikia wanaizungumzia uchawi sana
hapa mjini?
Eh.
Hapa mjini sehemu ambayo wanazungumzia mchawi sana, uchawi sana sana hapa mjini wanazungumzia ni humu humu Uswahili. Uchawi, unajua mambo ya Kiswahili Swahili. Uchawi unajua unapatikana kwenye Uswahili Swahili, yani unakuta umekaa hivi fulani anamloga fulani fulani, sio hataki fulani afanikiwe. Hayo mambo wana Waswahili Swahili. Huwezi kukuta mabosi wanakaa na kuanza eti kuongea na sehemu. Mabosi wanakuwa wanakaa wanawaza hela, atailinda vipi hela yake?
Ndio.
Sio nakutana na kumfuatilia tu, fulani sasa hivi da, sasa hivi mambo yake kidogo afadhali, da, nimrudishe nyuma, nianze kumfuatilia kwa waganga. Hayo mambo watu wana Waswahili Swahili, unajua. Kwa hiyo ni sehemu za Kiswahili Swahili tu, ni humu humu Swahili kama Tandale, Mwananyamala Mwananyamala huku ndio watu wanakaa na kufuatiliana, kuanza kuchunguzana mpaka kufikia hapo hata kurogana, imani tu kurudishana nyuma.
Kitu gani unakimisi kwa mpenzi wako ukiwa naye mbali?
Kitu ambacho nakipenda kwa mpenzi wangu kikubwa, mpenzi wangu mimi ni mcheshi sana, anapenda kunitania, si unajua ile?
Yeah.
Yani anapenda kunitania. Kwanza unaweza ukawa naye hivi kama yani unaweza kama wewe ndio umekuja hivi, unaweza hata usijue kama ni mpenzi wangu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo yani unaweza ukasema kama ni mwanangu, yani mtu ambaye cheshi sana, yani amenizoea mpaka napitiliza. Niko naye ndani ya zaidi ya miaka 10, kwa hiyo yani kama tushazoeana yani.
Okay. Na muda mrefu sana.
Yani kanizoea sana yani. Kwa hiyo yani tunaishi kama yani kama wana vile.
Hivi kumbe inawezekana kudumu kwenye mahusiano muda mrefu?
Na mtu wa sahihi.
Kwa mnaendana kila kitu.
Yani kuna mtu sahihi yule mwenyewe unajua kabisa huyu. Huyu ndo mke.
Kwa hiyo ikitokea akakuchiti unafanyaje?
Yani kama ulivyosema, yani akitokea ndio ile ndio unasikiaga, oya mtu analia kisa mapenzi.
Ndio.
Mtu ndio ile wengine tunafikia mbali ile mtu kanywa sumu. Unajua mapenzi si afu mapenzi mazoea. Unajua ukimzoea mtu ndio inachukulia mpaka ile mtu kuna miss yani dafu nasema sasa hivi haya kwa mshikaji mwingine hivi vitu yani tunajua mazoea aliyokuwa naye vitu vilivyojengea yani Sasa hivi kwa mshikaji yani da inauma yani na wewe mwenyewe unajua jinsi gani inavyogusa hiyo mtu uliyomzoea.
Ndio. Ndio.
Tofauti na mwanamke ambaye una leo kesho kaenda ukota mwingine, lakini mtu hali ambaye yule tayari mshakaa zaidi ya mahusiano ndani ya miaka karibu 10, ni mtu ambaye umemzoea sana.
Okay.
Ni mtu ambaye da hata yaani ukikaa na siku 2 hujamuona da, yani inakuwa inarusha sana, hapo ndo akaja akakucheat.
Na kwa soko
Na kuchukua muda sana.
Mtu gani hawezi kupita siku bila kumpigia simu?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Kwa sababu mimi wazazi wangu bi mkubwa alishatangulia, kwa hiyo mzee na unajua hata mzee kama nilivyokuambia ni mtu wa madengo yani mara kwa hiyo naweza kanikata hata mwezi.
Anaokota sana. Lakini mpenzi wako kila siku.
Lazima nimjulie. Lazima nimjulie. Kwanza ilipita siku yani sijamjulia hali.
Eh.
Yani kama nilivyokuambia yani tumezoeana sana.
Changamoto gani umekutana nazo kwenye nyumba za kupanga?
Changamoto nilizokutana nazo kwenye nyumba za kupanga ni unafiki. Nipangaga nyumba moja, alafu baba mwenye nyumba mimi na yeye damu zake hazijaendana. Kwa hiyo alikuwa ananichekea tu usoni, unajua. Ananichekea usoni akiniona yeye, lakini kumbe moyoni alikuwa anikubali wala nini, unajua.
Eh, anakusinicha.
Nilivyokuja kujua ikanikata sana, mwisho wa siku mpaka ikabidi niondoke. Ndio changamoto niliyokutana nayo kwenye nyumba za kupanga.
Kabla ya kupanga nyumba wewe unaangalia vitu gani? Unazingatia vitu gani?
Cha kwanza nikishaangalia chumba, naangalia na mazingira yenyewe.
Okay.
Nikishaangalia na mazingira yakoje, yani mazingira yaliyozunguka pale, sehemu ambayo ni watu wa aina gani.
Okay.
Yani nitakuja tu nitapangalia palivyo, tayari nitapangalia hapa kunaishi watu wa aina gani. Alafu cha pili nikishakuja nikiangalia chumba, nikimalizia na choo nimemaliza. Hapa najua kabisa hii sehemu mimi ni sahihi kuishi, lakini sehemu nyingine nikienda nikiangalia tu mazingira ile unaona da hapa. Wewe mwenyewe si unajua kuna sehemu unaenda unaona da, yani vile unapelekwa tu, lakini kabla hujafika yani unaona da aisee, hivi sehemu kweli mimi Yani hapa kweli mimi nitaweza kuishi hapa na mazingira jinsi yanavyokuwa.
Uhakika.
Kwa sababu mimi napenda sehemu yenye amani.
Yani sehemu ya kupoa nini, yani sipendi kashikashi kwa sababu mimi naweza nikarudi usiku au nikamwita mpenzi wangu hata kaja usiku kasikia watu wamekula mbala.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu kama hizo mimi tofauti.
Kwenye mwili wako unajivunia kitu gani?
Kwenye mwili wangu najivunia ndevu na body.
Eh?
Mademu wanapenda sana.
Wewe.
Na hizi ndevu mishangazi basi da.
Sio kweli.
Ndio najivunia hicho.
Hicho tu. Kwa siku wewe unatongoza mara ngapi?
Na mademu. Sasa hivi sio sana, inaweza hata mademu wawili watatu. Tofauti na zamani mimi nilikuwa hata watano sita. Siku nyingine mmoja, si unajua siku hazifanani.
Yeah.
Yeah.
Ila haijawahi kupita siku bila kutongoza.
Zinapitaga siku, kuna siku nakuaga juu kwa yai siku hii nini, unajua.
Sometime ina ndio. Like sasa kwa watu wakisema kutumia 10,000 10,000 itakuwa na shilingi ngapi?
Kuanzia alikoanzia.
Eh.
Nahisi wakinitumia 10,000 10,000 sitakosa hata milioni.
Eh?
Milioni kutoka nilikotoka.
Eh.
Sitakosa milioni sitakosa.
Milioni uhakika.
Sitaikosa milioni.
Okay. Na ni kitu gani kilikufanya uachane na ex wako?
Yaani kama hivyo nilivyokuambia. Mtu vingine, maex wengine, yani utakuta mtu anakuwa anapenda sana hela. Yani utakuta usipomtumia hela ananuna. Mtu anakuomba hela, kumwambia mimi sasa kwa wakati huu sina, ananuna hivyo, kwa hiyo ilikuwa inanikata, unajua, naona gani? Unajua.
Kiasi gani kikubwa ambacho ushawahi kumpa mwanamke? Yaani kiasi gani kikubwa cha pesa ambacho ushawahi kumpa mwanamke?
Nikiwa na umri wa miaka 14, 15 ndo na balehe, nilionga 150,000.
Eh. 150,000.
Yani mpaka moyo wangu unashtuka.
Ulitoa wapi?
Si kazi.
Ah.
Mimi nimeanza kupambana toka na miaka 15, yani nakuja huko mjini na force, unajua na kuna siku nikaja nikauza mashine hizi za popcorn mbili.
Ndio.
Mwanamke wangu, demu wangu akaniomba hela mdogo bado, yani mpaka natuma ile hela hivi nilipokuwa kaa. Da, natetemeka hivi, yani mimi naonga 150,000, yani kwa mara ya kwanza, yani na miaka 15 naonga 150,000 yani.
150,000. Ilikuwa kuwaje mpaka ukamuonga mzee?
Yani unajua ile mapenzi ya machanga. Yani ukishaanza kubale malengo, ukipenda, yani ukishaanza mwanamke wako au mara kwanza kwanza unampenda kweli kweli.
Eh. Ndio.
Kwa akaniomba 150,000, yani simu. Kipindi hicho ndo Huawei zinatoka kipindi kile miaka hiyo.
Ah, okay.
Nikamtumia, lakini bado huku yani namtumia huku akili bado natetemeka, yani uziamini, yani nasema da, mimi ndo naonga hii hela kwa mara ya kwanza naonga hela hiyo.
Eh.
Kwa hiyo yani masuala ya kuonga sasa hivi yani sina presha nalo, yani nilionga toka nikiwa ni mdogo.
Kuhusu masuala ya kuongaonga nini fresh?
Yani mimi nikimpenda mwanamke akinilia shida sipendi ateseke, yani akinilia shida kama ninacho nampa.
Ah, unazingatia.
Yani kuonga mimi naonga, ila nikupende.
Tukio gani? Ah.
Kama sasa kama ndo ile najua sasa tu sisi tunachezeana na hela yangu.
Eh, okay.
Takula nauli tu ukija. Kishamaliza kuchezeana, nikikuongea nauli basi.
Eh. Okay. Tukio gani ulishawahi kulifanya mpaka leo unajutia?
Tukio ambalo nimewahi kulifanya mpaka leo najutia ni tukio ambalo niliendaga polisi. Kwanza kuna mwanangu mmoja hivi alikamatwa. Alipokamatwa tukaenda kumfuatilia. Yaani nilikuwa sitaki kwenda kumfuatilia kwa sababu kuna watu walishaenda kumfuatilia, wanataka kwenda wakamtoa. Sasa mimi kielele changu nasema na mimi nifanye nini?
Oh.
Niende nikamfuatilie. Wakati kuna watu tayari bablo walishaenda kumfuata. Kwa hiyo kielele changu cha kwenda kumfuatilia. Nikafika kule na mimi kwenye ile kesi ya mwenzangu, yaani nafika kule ndo anatolewa, yaani kesi yani watu washamaliza kesi nakamatwa na mimi.
Ah.
Huyo alikuwa nani na mimi natua ndani, nikakaa wiki nzima.
Ah.
Iliniuma sana, tunajua nikakaa nikajuta.
Ni imekuwaje?
Mimi yani da. Kwa nini nimekuja huku yani najuta yani tunajua yani natamani nirudishe hata masaa nyuma wakati niko ndani, da ningejua hivi nisingekuja mimi huku.
Bora ningetulia home.
Ningetulia kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa tayari ashafuatiliwa, kwa hiyo da iliniumiza sana ile niko ndani kule nangatwa na mbu ndani utuo.
Okay.
Na kesi ilikuwa kama siara ikaja kwa serious mpaka nikaenda kutoka mahakamani.
Ah.
Kwa hiyo hicho kitu kilinifunza sana.
Na tukio gani umekutana nayo kwenye mahusiano huwezi kuyasahau?
Mpenzi wangu wa kwanza huyo, tukio ambalo sitakuja kusahau na ndo limeniumiza, sitakuja kuumia tena, nishasema kama hivyo.
Ndio.
Kuna mpenzi wangu wa kwanza toka nizaliwe huyo.
Yaani kumpenda nilikuwa na mademdemu hivi natumia tu kama hiyo, lakini kuna mpenzi wangu wa kwanza huyo Official huyo nilisema huyu ni wa kuoa, unajua ile wa ndoto huyu yani, kwanza huyo kwanza nilianza naye toka kwa darasa la saba, nikana mlele hapo, nilikuwa sijaenda kufanya naye mapenzi, nikasema ngoja akue sinakuja mjini huko naenda kule, yani alikuwa ustazati mtoto huyo, nikasema ngoja akue kweli na mkua kaenda form 1, nikasema ngoja nimwache ache, kwa sababu nilikuwa namuonea huruma, nilikuwa bado mdogo, nikaenda naye hadi chumbani kwa mapenzi, namuonea huruma, nikasema ngoja akue hii ile ngoja akue kafika form 2 form 3 naenda vile Tanga, la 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 la, naja kupata story hiyo siku, naja na vile mbona namuita kama anabadilika badilika, yani tofauti na yule yule, yani alikuwa ananipapatikia akija nikija nini, unajua anaja kupata story hivi, naambia bana, wewe kuna fulani sasa anatembea naye, da nilimwaga chozi.
Official. mwanzo
Nusu wangu wa kwanza mimi naumia kwenye mapenzi na nikasema sitakuja kuumia tena. Nilitoa tu kwanza, silikuwa sijawahi kumtumia na alikuwa bibi.
Ndio.
Kwa hiyo ilinikata sana kuja kumuona mshikaji mwenyewe anatembea naye, da loko tu, anasaga mashine. Kwa hiyo ilinikata sana. Basi ile tukio mpaka kesho, yani nikimuona yule mwanamke inaniuma sana, kwa sababu nimekaa naye kwenye mahusiano takriban miaka 5 sijatembea naye. Nikasema ngoja nimkuze akue kwanza, wenzangu wakanikuzia, da kata sana.
Wakakuwahi waone. Basi fresh mwanetu.
Au vipi?
Nadhani hapa nyama.
Au vipi? Karibuni.
Fresh. Upo hapa hapa mtaani.
Nipo hapa na ofisini. Kija tu manipata.
Tutaua zaidi. Tuna channel huwa tunatengeneza, ila kuna tulikuwa tumesitisha kwa muda. Kwa sasa hivi ndo tumerudi, tunaitwa Spy wa Kitaa. Kwa interview zaidi tutakuwa tunaua, si unajua?
Hamna shida. Au vipi?
Basi fresh.
Poa ndugu yangu. Fresh.
Hapo.
Poa.